Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Kenya na Somalia imeafikia kufungua mipaka mitatu kati ya mataifa hayo mawili. Kwenye kikao kikuu kati ya mawaziri wa usalama na ulinzi wa mataifa hayo mawili ambao kilifanyika hapa jijini Nairobi, mipaka hiyo itafunguliwa kwa muda wa siku 90 zijazo. Kenya iliafikia kufungua mipaka yake na Somalia kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi ya kundi la Al-Shabaab linaloaminika kuwa na hifadhi yao nchini Somalia, hali ambayo ilipelekea mipaka hiyo kufungwa.
The deliberations noted the need to enhance cooperation and partnership between our two brotherly neighboring countries, purpose to address the challenges to foster regional integration. The government of Kenya and the government of Somalia both recognize and commend the complementary role played by development partners in the fight against terror, violent extremism, cross-border organized crime, in addition to value addition to efforts to maintain peace and security in this region. We wish to affirm our commitment as the government of Kenya of our continuous engagement with our development partners to ensure that our common objective of safety for all our people, communities, and the world at large is achieved.
Somalia is committed to work with all partners to achieve the common goal of protecting our borderlands and implementing the time frame his CS Kindiki mentioned before a while. That's the reopening of the border buses from Mandera to Kayunga on the Kenyan side, from Bulahawa to Raskamboni from the Somali side. And also the time frame of easing the visa measures so that the citizens of two countries can obtain easily and travel easily to their respective countries.
Huku hayo yakijiri, naibu wa rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kufanya ziara nchini Colombia.